Nani na nabii umemsikia alichosema kwamba wewe kama umetapeliwa kwa nini usiende polisi?
Yes.
Hiyo ni moja. Mbili, anasema watu mnatoa sadaka alafu mnakuja kulalamika. Wewe inaonekana mawili, kwamba haujatapeliwa. Mawili, kwamba haujatapeliwa kwa mujibu wa maelezo ya Shillah kwamba haujatapeliwa.
Kwa mujibu wa maelezo ya Nabii Shillah.
Kama ungekuwa umetapeliwa ungeenda polisi. Ina kitu kinachokufanya uende polisi kwa sababu haujatapeliwa. Pili, inawezekana wewe ulitoa sadaka milioni 5, milioni 6 hizo ulizitoa sadaka, na inawezekana hata hiyo gari pia ulitoa sadaka, labda una chuki binafsi au kitu fulani. Unaweza ukasemeaje hayo?
Nianze tu kwa kusema kwamba juu ya hili la kwa nini hakwenda polisi. Nafikiri tangu mwanzo pale nimeeleza kwamba alishaniambia, alishanieleza kwamba utanijua mimi nani.
Alishakwambia.
Yaani baada ya kuichukua gari kwenda Mbeya sasa, nikiwa kule nampigia simu, ananiambia kwamba utanijua mimi ni nani, nitakushughulikia. Uliza babangu ni nani, uliza RPC wa Musoma ni nani, uliza mamangu ni nani. Sasa nikiwa katika hali sasa ya kujiuliza maswali na kutafakari hii ni nini, anamaanisha kitu gani, ikabidi nifuatilie, nimkute mama yake, nipate namba ya mama yake lakini pia nijue anashughulika na shughuli gani. Nakuja kujikuta huyu mama ni askari polisi. Because nilifuatilia tu mwenyewe na kujua huyu mtu anashughulika na nini.
Alijitambulisha yeye ama ulijuaje?
Nilikuja kugundua ni askari polisi hapo Oysterbay. Kwa hiyo na hiyo gari ilikuwa inabrandiwa maeneo hayo ya Oysterbay.
Ya Oysterbay.
Kwa maana kwamba ninapokwenda polisi kwa mujibu wa anavyotaka yeye, maana yake ni kwenda pale pale kwa mama yake.
Okay.
Kwa hiyo ni mazingira ambayo alijua kwamba hatima ya mwisho ya mimi ni kwenda polisi, na kuna nini pale polisi, yuko mama yake, kwa hiyo yuko salama.
Polisi.
So haina sababu ya kwenda, naenda kufanya kitu gani, naenda kuongea kitu gani. Lakini pia baba yake anakuja kufuatilia pia, na yeye ni askari. Sijajua ndo RPC mwenyewe si ni askari na yeye. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Sikwenda kwa sababu hizo ambazo upande wangu zilikuwa ni za msingi tu. La pili, swala la sadaka.
Inawezekana ulitoa sadaka.
Mimi swala hilo niliseme tu wazi kwamba hakuna kitu chochote ambacho niliahidi kwa yule mtu ambaye niliamini kama ni mtumishi wa Mungu Shillah, kwamba ninatoa kitu fulani kama sadaka. Hamna. Sio pesa, sio gari, sio kitu gani, hakuna.
Kwa ulikuwa umwamini?
Na
Ulikuwa umwamini kama mtumishi wa Mungu? Yaani ulikuwa haumwamini Shillah kama mtumishi wa Mungu?
sijakuelewa swali lako. No, nilikuwa namwamini kama ni mtumishi wa Mungu. Hakuna kitu chochote ambacho nilimueleza kwamba nitakutolea, nitakupa sadaka au najitolea kitu fulani kama gari, kubrandi, si kufanya kampeni, hamna.
Okay.
Kwa niliamini huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini sikujipanga kwa ajili ya nini?
Ya kutoa sadaka.
Masuala ya sadaka.
Okay.
Kwa mafundisho zaidi ya Mzee wa Neema, tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii: Facebook ni Spirit Word Ministry na YouTube Saa ya Neema TV. Pia usikose kutazama Top TV Plus. Kila siku utajifunza maneno ya uzima kutoka kwa Mzee wa Neema, Pastor Caesar Masisi. Top TV Plus inapatikana kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupitia kingamuzi cha Star Times cha Antenna channel namba 116, Continental Decoder channel namba 29 na TV Cables ambazo zinapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Top TV Plus, kilele cha mafanikio.